Mwelekeo wa Baraza Kivuli. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana kwa wananchi wa kawaida. Wananchi waliendelea kulalamika kuhusu hali ngumu ya maisha na hali haijabadilika licha ya kuonesha kwamba kuna hatua tumezifanya kama baraza hili ili kuiambia serikali, kuishauri serikali kuleta nafuu kwa watu. Kwa mwaka huu tutaongeza jitihada zaidi. Kwa robo ya kwanza tutapigania zaidi mambo yafuatayo: kuendelea kupigania unafuu wa gharama za maisha kwa kutoa mapendekezo ya kudhibiti kupanda bei za bidhaa za chakula, kushinikiza serikali kutazama upya bei za nauli za mabasi na daladala nchini, kutopatikana kwa uhakika kwa umeme, kusemea kuhusu masuala ya mgao wa umeme, kupigania haki za usalama wa ardhi kwa wananchi mijini na vijijini ili kumaliza migogoro ya ardhi nchini, kuendelea kusemea marekebisho ya kanuni ya kukokotoa mafao ya wastaafu, yaani kikokotoo cha mafao, ambao tumeona kwa sasa hata wale walioko kazini wengine wanaweza kukosa uaminifu kwa vile wanajua hata hiyo pensheni ambayo watakuja kupewa itakuwa ni kidogo ukilinganisha na wenzao walichokuwa wanapata. Lakini lingine ni masuala ya ubadhirifu. Tumesikia kwamba kuna ubadhirifu, tumesikia serikali ikiongelea kuhusu ubadhirifu maeneo ya TAMISEMI na kwinginepo. Ninaamini Baraza Kivuli litaweka jitihada kuchambua vizuri ripoti tunazozipata kutoka kwa CAG, kufanyia kazi taarifa za wananchi na kuhakikisha kwamba masuala ya ubadhirifu hawa wanaohusika wanataja na wanaletwa mbele za sheria, kwa sababu tunasikia watu wakilalamika tu, lakini hatusikii ni kina nani ambao wamekutwa kufanya ubadhirifu na kitu gani, hatua gani zimechukuliwa juu yao. Lakini kilio kingine kikubwa ni kwa vijana, watu waliomaliza taaluma mbalimbali ambao wako mitaani. Serikali iweze kutengeneza ajira nyingi zaidi ili watu waweze kuajiriwa na kufanya kazi, hasa kundi la vijana.
Nukta TV.